Kipindi cha miezi mitatu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala imeweza kufanya mambo yafuatayo. Upande wa mahakama, katika kipindi cha mwezi Oktoba mpaka Disemba mwaka 2019, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweza kuendesha kesi 27 ambazo ziko katika mpangilio au katika utaratibu ufuatao. Kwanza, kuna mashauri matano ambayo yanahusu watendaji wa mamlaka ya mapato, yani TRA. Kuna mashauri mawili ambayo yanahusu idara ya elimu. Kuna mashauri manne ambayo yanahusu watumishi wa serikali za mitaa, lakini kuna wafanyabiashara wawili pia wana mashauri mahakamani. Kuna idara ya afya ambayo ina mashauri manne. Kuna TANROADS ambao kuna shauri moja. Kuna shauri moja la mtu ambaye alijifanya afisa, yani alitaka kujifanya alikuwa anaomba pesa kutoka kwa wananchi ili aweze kuwasaidia katika mambo yanayohusiana na mambo ya huduma za kiserikali. Kwa hiyo tulimkamata huyu, tunamuita tapeli, kwa hiyo naye yuko mahakamani. Lakini kuna elimu ya juu ambako pia tuna mashauri mawili. Pia kuna shauri moja ambalo linahusu watu wa mahakama, huyu ni hakimu ambaye tulimkamata. Lakini pia kuna vyama vya siasa nao kuna mashauri mawili. Lakini kuna DAWASA ambako kuna shauri moja, na pia idara ya kilimo tuna shauri moja. Ndugu wanahabari, upande wa uchunguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala ilipokea taarifa 38. Katika taarifa hizo, zile zinazohusu vitendo vya rushwa zilikuwa 22 tu, na taarifa 16 zilikuwa zinahusiana na mambo mengine ambayo hayahusiani na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tulihamishia idara tuliona kwamba ni wao wanaweza kufanyia uchunguzi zaidi katika ufanisi kuliko sisi. Kwa hiyo tulipeleka idara ambazo zinahusika na masuala ambayo tuliona hayahusiani na vitendo vya rushwa. Kwa upande mwingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tunafanya uchunguzi kuhusiana na vyama vya ushirika, hizi Saccos za baadhi ya mashirika ya umma, ambako nako inaonekana kuna pesa nyingi baadhi ya viongozi wa vyama hivyo wameweza kufuja, yani wafanya ubadhirifu mkubwa. Uchunguzi unaendelea vizuri na utakapokamilika tutaweza kutoa taarifa kwenu waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma ili nao wajue vitu gani ambavyo kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wanafanya ubadhirifu na kukwamisha baadhi ya shughuli za serikali. Pia Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tuna jukumu la kufanya utafiti ili kuweza kubaini mianya ya rushwa na kutoa mapendekezo ya kuweza kuziba mianya hiyo ya rushwa. Katika kuhakikisha kuwa kero mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi na wakati mwingine kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kupata njia sahihi ya kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya rushwa, katika mkoa wetu tumefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Tulifanya uchambuzi wa mfumo wa matumizi ya fedha, zile capitation grant ya uendeshaji, na tulibaini baadhi ya mianya ya rushwa na tulitoa mapendekezo na masuala mengine ambayo tumeona kwamba kuna mapungufu. Tunaendelea na uchunguzi na pale itakapofikia hatua ya mwisho tutafikisha taarifa hizi au tutafikisha uchunguzi huu kwenye vyombo vinavyohusika. Pia tuweze kufanya uchambuzi wa mfumo kwenye hii NIDA. Tumefanya NIDA, lakini pia tumefanya washa mbalimbali kama nilivyoeleza. Baada ya kufanya utafiti, huwa tunafanya washa tukihusisha wadau mbalimbali kuweza kujadili matokeo ya vitendo ambavyo tumebaini kwamba kuna mianya ya rushwa. Kwa hiyo tunakaa pamoja na kuweza kuangalia ni njia gani ambazo tunaweza kuzitumia kuweza kuziba mianya hii ya rushwa. Kwa hiyo tunashirikisha idara mbalimbali na wadau pia ili kuweza kuona tunaweka maazimio ambayo yanatekelezwa, tunapanga nani ambaye atatekeleza na kwa muda gani, na baadaye tunakutana pia kuangalia kama kile tulichopanga kimefanyiwa kazi.